Songea Boys kama Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alivyoeleza ni miongoni mwa shule kongwe nchini ambazo katika awamu hii ya pili ziko 17 ambazo tumepewa pesa kwa ajili ya ukarabati wa majengo yake na miundombinu. Sisi Songea Boys tumeingiziwa kiasi cha shilingi milioni 952,418,000 kwa ajili ya ukarabati wa majengo ya shule pamoja na miundombinu yake. Kazi hii kwa mujibu wa maelekezo, mwongozo wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, ilitakiwa iwe imekwisha mpaka mwezi wa 9 na ilitakiwa ianze mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 9 imekamilika. Lakini kwetu sisi tumeona ili isikwaze ratiba ya taifa ya wanafunzi, tumeona ratiba ya kufungua ibaki ile ile, yani isiathiri kwamba labda wachelewe kufungua kwa sababu ya ukarabati. Kwa hiyo majengo yote, tuna majengo ya ukarabati hapa yako mengi, tuna madarasa 24 yanayotakiwa kukarabatiwa. Tuna block za mabweni ambazo ndizo hizi huku ziko 19. Tuna maabara zote tatu za masomo ya sayansi. Tuna lecture rooms, vyumba vya mihadhara vitatu, cha geography, cha ICT na cha sayansi. Halafu tuna karakana moja, jengo la utawala pamoja na dispensary, halafu na store na nyumba tatu za walimu. Hizi nyumba tatu za walimu ni zile ambazo ni shule ilijenga huko nyuma kwa EK, elimu ya kujitegemea. Kwa hiyo hazikuwa katika standard sawa na hizi zingine zilizojengwa na serikali. Kwa hiyo baada ya mainjinia wa TAMISEMI kupita wakaona hapana, na zenyewe ziweze kurudisha ziwe katika hadhi ambayo ni nzuri. Sasa kazi yetu tuliyoiona kwamba tuifanye kwa mwezi mmoja, tuliamua kuikata kazi hii kwenye lots. Tuna lot 20. Kwa hiyo tuna mafundi, tumeingia mkataba na mafundi 20 ambao nao wana mafundi wa kuwasaidia watano. Maana tunasema angalau awe na mafundi watano ili kazi hii iweze kuisha ndani ya mwezi mmoja, na mkataba wetu wa mwezi mmoja. Kwa hiyo tarehe 7 mwezi wa 7 kazi hii itakuwa imekamilika. Sasa tumeshaizua mle ndani tayari ameshamaliza kufanya blundering kwa ajili ya kupiga gypsum. Sasa hivi kama unavyoona sehemu nyingi wana treat nyufa ambao almost wanafikia ukingoni. Bati zimeshaingia, zimeingia leo. Kwa hiyo kuanzia kesho kazi inayoanza ni kwa ajili ya kupiga bati halafu na sakafu kwa chini. Kwa sasa hivi kazi kubwa iliyokushafanyika imetupelekea mpaka asilimia kama kazi ya asilimia 40 ambayo tumeshaimaliza ndani ya kipindi cha wiki moja. Kwa hiyo tunategemea ndani ya wiki ya tatu walau kuwa tumefika asilimia 95. Itakuwa ni kazi zingine labda za nje tu ambazo hazitaathiri wanafunzi kuendelea kuwepo shuleni. Kwa hiyo tumepanga kama kawaida wanafunzi watafungua tarehe hiyo hiyo tarehe 7 mwezi wa 7, walau mazingira yao yakiwa yako tayari.